Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa na habari hizi kila siku. Tulijua Nyalandu na Selemani Mesu wangehama Chadema. Hiyo ni kauli ya katibu mkuu wa Chadema John Mnyika. Amesema walifahamu Lazaro Nyalandu na Selemani Mesu wangeondoka kutokana na mienendo yao waliokuwa wakionyesha kwa hivi karibuni. Nyalandu na Selemani Mesu ambao wote walikuwa wajumbe wa kamati kuu ya Chadema kabla hawajatangazwa na kurudi CCM Aprili 30 mwaka 2021 huko jijini Dodoma kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mnyika amewaita ni wasaliti na kuwa wameshindwa kuvumilia baada ya mateso ya kuporwa ushindi wa ubunge mwaka 2020, akisisitiza kuwa Chadema itasonga mbele hadi uhuru wa haki vipatikane hapa nchini Tanzania. Kabla ya kuhamia Chadema, Nyalandu na Selemani Mesu walikuwa CCM ambapo walihama katika miaka tofauti tofauti. Mmoja alihamia Chadema mwaka 2015 na mwingine alihamia Chadema mwaka 2017. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema walifahamu Lazaro Nyalandu na Selemani Mesu wangeondoka kutokana na mienendo yao waliokuwa wakionyesha hivi karibuni katika. Na kutoka huko jijini Dodoma, Rais Samia kufanya ziara ya siku mbili nchini Kenya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya siku mbili nchini Kenya. Anatarajia kufanya ziara hiyo kuanzia Mei 4 mwaka 2021 ambapo atapokelewa na Rais Uhuru Kenyatta wa nchi ya hiyo ya Kenya. Hiyo ni taarifa kutoka Ikulu Dodoma ikisema Rais Samia Suluhu atafanya ziara ya siku mbili nchini Kenya. Na kutoka huko Bukoba, wadau walalamikia hali ya stendi ya Kagera. Mdau wa jamii ameandika kuwa stendi kuu ya mkoa wa Kagera ambayo ipo Bukoba, eneo la Kiabaiwa, haiko katika hali nzuri. Imedaiwa tangu mwaka 2008 mchakato wa ujenzi wa stendi ulianza, lakini migogoro ya wanasiasa na viongozi wa mji ilisababisha ujenzi kusimama. Mdau anazidi kusema stendi hiyo ni kubwa, Waganda na Wananyarwanda hutumia, ambapo imedaiwa hata bajeti ya mwaka 2021 2022 ya Wizara ya Ofisi Rais TAMISEMI hakuna ilipopokelewa kutokana na janga hili la stendi hiyo, akisema wadau walalamikia hali ya stendi ya Kagera ni mbaya sana. Na katika biashara, Samsung yaipiku Apple kwenye mauzo ya simu robo kwanza ya mwaka. Shirika la Samsung limempiku mpinzani wake wa karibu Apple katika mauzo ya simu duniani kwa robo ya kwanza ya mwaka huu. Uamuzi wake wa kushusha bei simu zenye aina ya Galaxy S21 unaonekana kuipa faida. Kampuni hiyo inaonekana kufanya vizuri katika mauzo ya simu kwa kuteka soko asilimia 22, ikiuza takriban simu milioni 76.5 ikilinganishwa na Apple iliyouza simu milioni 52.4 na kuambulia asilimia 15 tu ya soko kuanzia Januari hadi Machi mwaka 2011. Inayofuatia ni Xiaomi ambayo imeuza simu milioni 49. Oppo na Vivo zimebaki katika nafasi tano za juu kwa kuuza simu milioni 37.6 na milioni 36 kila mmoja, wakati Huawei ikiporomoka hadi nafasi ya 7. Ni katika biashara Samsung yaipiku Apple katika mauzo ya simu ya mwaka. Na huko nchini Australia yapiga marufuku raia wanaotokea India kurejea nchini humo. Wakazi pamoja na raia wa Australia ambao wamekuwa wakiishi katika taifa la India watapigwa marufuku kuingia nchini humo kuanzia Mei 3, 2021, na wale watakaokiuka wataadhibiwa kwa kifungo na kutozwa faini. Kuanzia Jumatatu hii, mtu yeyote ambaye amekuwa India ndani ya siku 14 kutoka tarehe yao ya kuwasili Australia atapigwa marufuku kuingia nchini humo. Hii ni mara ya kwanza kwa Australia kufanya kitendo cha raia wake kurejea nyumbani kuwa kosa la jinai. Uamuzi huo ni sehemu ya kanuni zilizolenga kuzuia wasafiri kutoka nchini India kuingia nchini humo wakati taifa hilo linapambana na wimbi la maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Australia yapiga marufuku raia wanaotokea nchini India kurejea nchini humo. Na huko nchini Somalia, bunge la piga kura kumfutia rais nyongeza ya muda.
Wabunge nchini humo wamepiga kura kufuta nyongeza ya miaka 2 madarakani kwa Rais Mohamed Abdullahi Mohamed iliyoidhinishwa mwezi Aprili baada ya jambo lake hilo kuibua mvutano mkubwa katika nchi. Mgogoro wa kisiasa umeibua wasiwasi kuwa waasisi wa Al-Shabaab wanaweza kutumia nafasi hiyo kuhatarisha hali ya usalama ikiwa vikosi vya serikali vitagawanyika. Watu 6,000 hadi watu 2,500 walilazimika kukimbia makazi yao kufuatia mapigano ambayo yalichochea hofu ya vita katika vikundi tofauti tofauti vinavyomuunga mkono rais na vinavyompinga rais. Ni taarifa kutoka huko nchini Somalia. Bunge la pinga kufuatia rais kujiongezea muda wa miaka 2 madarakani baada ya rais huyo kumaliza muda wake wa madaraka. Na huko katika michezo na burudani, kombe la shirikisho Simba Sports Club na Dodoma Jiji za tinga robo fainali. Michezo ya hatua ya 16 bora imemalizika kwa timu za Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam na timu ya Dodoma Jiji kutoka Dodoma kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Simba Sports Club imeibuka kidedea kwa kuifunga Kagera Sugar goli 2-1, huku Dodoma Jiji ikiifunga KMC vijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam goli 2-0. Simba Sports Club na Dodoma Jiji zinaungana na Dar es Salaam Young Africa na Mwadui FC katika hatua ya robo fainali. Huko ni katika kombe la shirikisho, Simba Sports Club na Dodoma Jiji zatinga robo fainali, huku Simba Sports Club ikisubiri kucheza Dar es Salaam Derby na Dar es Salaam Young Africa, mchezo unaotarajiwa kwenda kucheza tarehe 8 mwezi huu wa 5. Simba Sports Club na katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club ilikuwa hatua ya robo fainali ikiwa imepangwa na kucheza na timu kutoka Afrika ya Kusini, au ni Mamelodi Sundowns. Simba Sports Club katika ligi kuu ya soka ya Tanzania wako katika nafasi ya kwanza kilele, huku wakiwa na michezo mitatu mkononi. Simba Sports Club wameingia katika kombe la shirikisho baada ya kuwa nalo hilo kombe kwa kushinda msimu uliopita kwa kumfunga Namungo FC goli 1-0 na Simba kuweza kulitwaa kombe hilo na Namungo kupata nafasi hiyo ya kwenda kuwakilisha Tanzania katika michezo ya nje, michezo ya kimataifa. Namungo wako katika hatua ya makundi sasa, wakiwa wa mwisho katika grupu la mwisho kabisa katika grupu hiyo alionalo Namungo. Simba Sports Club katika ligi kuu ya soka ya Tanzania yuko nafasi ya kwanza akiwa na kinara kabisa wa ligi hiyo, huku Dar es Salaam Yanga Africa yeye akimfuata kwa karibu kabisa baada ya yeye kuwa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu, na sasa ameweza kuachia katika nafasi hiyo. Simba Sports Club sasa ni nusu fainali ya kombe la shirikisho. Simba anakwenda kukutana na nani? Tunasubiri draw itakayopigwa huko Dar es Salaam. Nani na nani wanakwenda kucheza katika kombe la shirikisho. Hatua ni ya nusu fainali. Timu zilizotinga nusu fainali hiyo ni tayari hapo ni Dodoma Jiji ameweza kushinda goli 2-0 kwa kumfunga KMC na kumtupa nje kabisa, na Simba Sports Club yeye ikamtupa Kagera Sugar Miamba kutoka Bukoba kule, ameweza kumtandika katika uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam goli 2-1. Goli za Simba Sports Club, goli la kwanza la kusawazisha liliwezwa kuwekwa kimiani na mchezaji aliyetokea katika timu ya Dar es Salaam Young Africa, huyo ni Bernard Morrison, kwa kuipatia Simba goli la kusawazisha katika kipindi cha pili, huku goli la pili la Simba Sports Club liliweza kuwekwa kimiani na Meddie Kagere Mwamba kutoka katika nchi ya Rwanda huyo, baada ya kupiga pasi safi kabisa, assist nzuri kutoka kwa Bernard Morrison, na moja kwa moja huyo Meddie Kagere aliweza kutupia nyavuni. Nani anakwenda kucheza fainali? Tusubiri kombe la shirikisho. Ni timu nne tayari zimekwisha ingia, ni Simba Sports Club, Dodoma Jiji, Dar es Salaam Yanga Africa na Mwadui FC. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.